Kaambia basi hamna shida. Lakini leo ilikuwa inaniuma sana. Yule mzee akaniambia subiri hapo nikuletee chochote kitu, mradi uweze kwenda, afu kesho nitakupa majibu kamili. Sawa, hamna shida. Nikasema hapa kidogo afadhali uhakika. Kidogo akatoka Zuu, sababu anajua kabisa hapo mtu alikuwa nje, mtu ambalo ni aidi, alafu akurudi. So ngoja nikamuulize tatizo lilikuwa ni nini. Kweli Zuu alikuja mpaka nje nilipo mimi, akasalimiana na mimi vizuri, waalaikum salaam, tukasalimiana pale. Akaniambia Sudi, umerudi? Mbona mimi sina taarifa? Nikamwambia Zuu, umeolewa hapo uko vipi yani hapo umeolewa au? Akaniambia kwani hujasikia pale mume wangu alivyoniita, yule ndo mume wangu amenioa. Wewe ulishindwa kunioa? Nikamwambia hapana, sijashindwa kuoa ila maisha yalienda ovyo. Alafu isitoshe mwenyewe nilikamatwa, nilikuwa ndani. Oh, pole sana.
Lakini upige Kiswahili.
Nikamwambia bwana, lakini ndio hivyo tena, lakini umebadilika sana Sudi. Umekuwa tofauti. Nikamwambia hapana, niko vile vile. Akaniambia umebadilika.
Yaani umenawiri na wewe.
Yaani umenawili, yani uko vizuri. Nikamwambia sawa, hamna shida, lakini sasa ndio tayari nishakukosa. Akaniambia hapana, hujanikosa. Huyu jamaa kwanza mimi simuelewi. Nikamwambia umuelewi, umuelewi kivipi? Huyu jamaa unajua tangia tuingie kwenye saba, yani ile kitendo tu anataka kuongea tu, jamaa akatokea. Yule jamaa akamuuliza, vipi mke wangu, mimi nakutafuta huko nikajua uko ndani. Akaniambia hapana, niliingia jikoni kwa ajili ya kutengeneza chakula mradi mgeni ale na wewe pia mume wangu ule. Sasa ndo nimefika hapa, kwanza nimekuja hapa sikuoni. Alafu ikabidi hapa mgeni yenyewe simuelewi, ikabidi nikae hapa hapa. Kaongea bila kuogopa kwa sababu ananijua. Najua hakuna chochote kitachoendelea. Usijali, huyo mgeni wetu tu wa kawaida, usijali. Hawezi kufanya chochote. Kweli mzee akaja pale akawa kama amenihisi mimi ni mtu ambaye nampigisha tu sound. Akawa siku hiyo nakumbuka alinipa 200,000. Shika hii, alafu kesho tutajua tunaongea vipi.
Kesho utapewa jibu
Lakini nikaondoka zangu nikiwa nimebadilishana namba na Zuu. Nikawa nimempa namba yangu pale. Shabadilishana namba
bila mzee kujua.
bila mzee kujua. Sasa Zuu akawa akienda chooni sijui anachati na mimi. Akawa ananipa stori za mzee kwamba mzee bwana hamna kitu, kwamba tulikutana kwenye saba mara moja tu, lakini yenyewe alikuwa kama ananishikashika tu, hamna chochote alichokifanya, na ninavyokuambia hapa mpaka leo hamna chochote ambacho kinachoendelea mimi na yeye. Sasa najikuta ni mtu ambaye anaingia kwenye msongo mpaka nikamtamani mlinzi kwa sababu mume wangu hamna kitu. Tukawa tunachati sana. Nikamwambia basi mimi kuna issue naifanya, ikishakaa sawa itabidi tuwe pamoja, maana nilikuwa nampenda sana Zuu. Na usikute yeye ndo alinifutisha wale watu ambao walikuwa na wameniumiza kipindi cha nyuma.
Kudanganya.
Kwa hiyo alikuwa kama ameniokoa fulani hivi katika mahusiano. Na yeye alikuwa anakosa kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ananisubiri, so nikasema siwezi nikavunja mahusiano naye kwa sababu bado nampenda, afu ni mtu ambaye mwenye umuhimu kwangu. Kweli nakumbuka ilikuwa saa 4 asubuhi, jamaa akanipigia simu. Bwana, lile swala lako linawezekana, lakini kama kuna uwezekano njoo sasa hivi hapa, mke wangu ametoka na kule pesa ndo zinakuja.
Yaani ukimuingilia yeye ndo anapata pesa.
Kwamba ile swala lako linawezekana, njoo sasa hizi asubuhi, mke wangu ametoka, nimemrudisha kidogo kwao. Kwa hiyo ukishakuja mpaka tunamaliza, nafikiri nikimfuata atarudi hapa nyumbani. Kwa hiyo muda huo tutakuwa tushamaliza. Nikamwambia sawa, hamna shida. Lakini mimi nikaanza kumtumia message kwanza mkewe Zuu sasa.
Zuu mkewe ambaye wewe ni mpenzi wako.
Mpenzi wangu, nikamwambia bwana Zuu, kuna kitu nataka niongee na wewe.
Lakini naomba unisaidie sana. Akaniambia sawa, hamna shida. Sawa. Nikamwambia bwana, usiseme, naomba iwe siri kwa sababu utaniharibia. Akaniambia usijali, hamna shida. Sawa. Yule mzee aliniambia kuwa pesa zinaletwa kutoka sehemu yake, kwamba nikaona huyu pesa anazo, pesa anazo, ila ndio hivyo tu, anaogopa kwa. Nikamwambia bwana Zuu, bwana mwanaume wako au mumeo ameniambia kuwa ili swala ni kwamba mimi nimuingilie.
Ndio akupe pesa.
Alistuka Zuu akasema wewe ndo unanifungua. Nikamwambia kwa nini? Kuna siku moja kuna mtu aliingia pale nyumbani. Baada ya kuingia pale nyumbani, alivyoondoka, mimi kuna kitu nilikihisi kibaya. Ni kwa sababu alivyoondoka mimi nilifua shuka za mume wangu, lakini cha ajabu nilikuta ishara kama ya mavi, lakini sikutaka kuuliza sana, yaani mfano wa kinyesi katika shuka.
Kama uchafu fulani.
Nikamuuliza hii ni nini, lakini aliniambia ameitapika, lakini nikiangalia ni kinyesi kabisa. Sikuweza kuuliza sana kwa sababu na vitu ambavyo vilivyoendelea. Mimi alinirudisha nyumbani, alafu siku hiyo nilirudi kama kumsurprise mume wangu, lakini cha ajabu nilikuta kinyesi. Nikamwambia basi mume wako ameniambia niende nikamuingilie, na pale nilienda kumuomba pesa, aliniambia na muda sana ananitamani, na yule nilianza kujuana naye muda kabla hata haja kuoa. Alishangaa sana, akasema sasa unajua umenichanganya sana, nimeolewa na mtu ambaye kumbe ni shoga. Naweza nikaamini kwa sababu tangia 7 mpaka leo hana muda wa kuniingilia na tunalala tu kawaida. Nikamwambia kuwa leo nikishamuingilia anaweza kukutana naye kimwili. Akaniambia hapana, mimi sitaki umuingilie. Nikamwambia kwa nini? Na mimi nina shida. Akaniambia ulitaka nikusaidie nini? Nikamwambia hivi, nataka kabla sijaanza lile tendo nitakutumia message uje kama unakuja kusurprise tena, ili mradi umfumanie. Au ukishamfumania na hisi kinachoendelea unakijua, utaanza kulalamika na kugombana na mimi pamoja na wewe mwanaume wako, kwa kitatokea kitu kama mfano cha kumzubaisha yule mtu. Akaniambia naweza kufanya hivyo, lakini niahidi. Unaweza ukafanya nini kwangu? Nikamwambia naweza nikaondoka na wewe kama kuna chochote kitu hapo ndani. Akaniambia basi hamna shida, fanya hicho unachotaka kufanya na mimi niko pamoja na wewe. Nikaona kuna kaupendo fulani Zuu anakaonyesha,
Niko tayari kujiweka hatarini maisha yako.
yuko tayari kwa lolote. Kweli siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimevaa pensi pamoja na kaoshi, ili mradi kumvutia yule mzee zaidi. Nilikuwa nimejiweka fulani hivi kama ni mtu ambaye niko tayari, hata kama akiniuliza naambia ndo nimejiandaa. Kweli nikatoka mpaka pale nikamtumia message Zuu, nikamtumia message Zuu nikamwambia ndo muda ambao naenda huo. Akaniambia sawa. Akaniambia kwani uko tayari kulifanya hilo swala? Nikamwambia hili swala sitamani kulifanya kwa sababu sijai kulifanya na sitamani kulifanya. Basi nakuja. Kweli Zuu naye akajiandaa akawa anakuja kule ambapo mimi napoelekea kwenda kufanya tukio la kumuingilia yule mumewe. Nikafika mpaka pale ndani akanipokea. Ikanibidi kwanza nianze kuombaomba juisi nini ili mradi nicheleweshe cheleweshe swala kuzugazuga. Akanipa juisi pale, na uwezi amini alivyokuwa ni mtu ambaye lile swala analitaka kweli kweli. Alinipa juisi ya tende, akanipa zile karanga, miogo, ili mradi kumshtua huyu jamaa wa ofisini booster.
Booster hizo.
Wanaziita booster. Mara kidogo pale baada ya kumaliza tena kuna dawa akanipa. Akaniambia bwana, hii inaitwa mkongo.
Yaani yeye mwenyewe ndo anakupa mbinu.
Yaani yeye mwenyewe ananipa hivyo vitu, ananipa mbinu kwamba hii huu unaitwa mkongo.
Maana yake shughuli yeye alikuwa anaitaka.
Shughuli alikuwa anaitaka kweli kweli.
Alikuwa anataka shughuli nzito.
Akaniuliza tena kwamba umekula? Nikamwambia nilikula kidogo. Akaniambia yaani tukajikuta tunapoteza muda ili mradi nijiandae kweli kweli, kwamba anakuambia mimi nahitaji unikamie ufanye kweli kweli. Lakini moyo ulikuwa na wasiwasi sana ili swala. Zuu yuko wapi? Zuu yuko wapi? Zuu yuko wapi? Zuu yuko wapi? Kweli akaniletea chakula pale nikala vizuri kabisa kumaliza. Akanipa tena ile dawa nikaila tena. Akaniambia njoo sasa. Kweli kuingia pale ndani, kipindi mimi nakula, kumbe yuko ndani pale kashajiandaa kila kitu, yupo kama alivyozaliwa, yupo kitandani na kuna mafuta amejipaka mwili mzima,
Meremeta.
anamelemeta, ni kujiandaa na lile swala. Alafu jinsi ambavyo staili aliyokaa inaonyesha kabisa ni kwamba yupo tayari kwa chochote, kwamba anaenda kutengeneza maisha nani pesa kwenye mizimu yake, anaenda kupiga kafara. Mimi nikawa nasubiria yule Zuu aweze kufika kabla mimi sijafanya kile kitu. Kweli nikawa najisugisha, nikamwambia ngoja niingie chooni mara moja. Akaniambia wewe fanya chochote. Nikaenda chooni pale, akiamini kuwa mke wake atarudi usiku, atamfuata yeye mwenyewe.
Nataka amfuate yeye.
Kweli nikamaliza pale, nikaingia chooni. Nilivyoingia chooni nikamtumia tena message. Nikamuuliza Zuu uko wapi? Akaniambia da, nilijisahau nililala, hapa ndo nakuja sasa. Nikasema ina maana ningeanza kuingia kumbe ningetengeneza lile tendo mpaka ningemaliza. Kweli Zuu kwa haraka haraka akakodi usafiri akaja, maana ilikuwa hatua kidogo. Akafika mpaka nje ya geti, mlinzi akafungua geti. Baada ya kufungua lile geti, mlinzi akaingia, kumwangalia ni bosi wake, akamwacha aingie.
Mke tena hana haja ya
Hana haja ya kuuliza wala hana haja ya kusema kwamba bosi yuko sehemu, hapana. Kwa sababu hata mlinzi mwenyewe hajui kinachoendelea ndani.
yeye ni mama mwenyewe.
Yeye alijua tu mimi ni mgeni wa bosi. Kweli nikatoka pale chooni nikaingia ndani. Kipindi naingia ndani nikavua fulana, nilivovua fulana nikamwambia tajiri kwamba mbona bado hatujamalizana, nipe kwanza changu ili mradi tumalizane. Akaniambia unakuwa na wasiwasi gani? Nikamwambia ili mradi mimi nifanye kweli, ili mradi wewe ulizike na mimi nilizike, nipe kwanza pesa yangu.
Akuhamasisha, ni uone.
Ikiwa tayari nishakubaliana na Zuu, kwao nikawa sina uoga, ila nikawa nachelewesha tu. Nikamwambia bwana, mkono kwa mkono, kwa sababu ukishanipa pesa yangu mimi nafanya kazi kwa maana, yani kwa uwezo na kila kitu, pata hamasa.
Unapata hamasa.
Umeona? Lakini usiponipa pesa yangu nikafanya hili tukio, wewe hapa ni kwako, unaweza ukanitisha kwa kitu chochote, ukanitolea bastola ikawa shida. Akaniambia wewe hujiamini kabisa, lakini sawa, hamna shida, umeongea point. Akaniambia nitakupa milioni 10, ukimaliza tukio nitakupa hela yako. Nikamwambia sawa, hamna shida, hata hapo ulipofika hamna shida. Nikachukua ile hela, kweli alihesabu cash pale.
Mzigo nayo.
Nikaja kushangaa sehemu ambayo anaitoa pesa. Mimi mwenyewe nilikuja kushangaa alitoa ile pesa, pesa nyingi sana iko pale ndani. Baada ya kutoa ile pesa cash milioni 10 akanipa. Akazifunga vizuri, akaniambia bwana, pesa hizi hapa ni wewe mwenyewe.
Kazi kwako.
Vile hesabu hiyo vibunda kwa vibunda. Akaniambia unataka kuhesabu? Nikamwambia hapana, kama umezifunga na zilifungwa na Barabendi. Kwa akasema hizo hapo za kwako, hizi ni kama advance, ukishamaliza kazi ndio nitakupa hela yako. Nikawa nimeziweka sehemu ambayo hata kama atatokea Zuu itakuwa ni mtego, nitabeba zile pesa, mimi nitakimbia zangu. Pap. Baada hapo mimi ule mlango nikawa sijaufunga, nimeuacha vile vile. Tap. Nikawa nimeshusha sasa bukta yangu kwa ajili ya kujiandaa na lile swala, nikamuelekeza kibla, nikawa sasa na wasiwasi huku nikiwa na yule mzee anajiandaa na mimi najiandaa. Yaani nikataka kuweka staili kama ndo nataka kuanza, afu akitokea mke wake akiona vile ni kwamba tayari kashathibitisha. Kweli kitendo ile naanza tu kutaka kuweka, mwanamke akafungua mlango kwa nguvu, akaja akastuka.
Wote hapo mkiwa watupu, ila yeye ameinama.
Akaita mme wangu. Yule mwanaume kwa ghafla alianguka, huwezi amini, alistuka kwa ghafla akazimia. Unajua, yani ile pressure ilikuja kumpanda akazimia. Mimi cha kufanya pale kumwangalia yule mzee, kwa sababu Zuu namjua, sikutaka kuogopa. Nilitaka tuekti kama mzee angekuwa macho kwamba hatujuani mimi na yule, nilitaka ni act. Lakini baada ya mzee kuzimia nikaona kama anatujoki, isije kaonekana labda anatujoki, anatutega ili mradi ionekane kwamba anafanya kitu fulani,
Kawatega. Fanya mizimizi kuua so, lakini kumbe labda pengine anachora.
anatega. Lakini sasa Zuu akataka kuongea na mimi kama nikamwambia hapana, usifanye chochote. Nikachukua zile hela alafu nikamwambia pesa anatoa pale, mimi nikaondoka na zile milioni 10, nikaondoka zangu. Baada ya kuondoka sikujua kilichojiri huku nyumbani, lakini nikiwa na furaha sana nimepata milioni 10. Nikiwa na furaha pale nimepata milioni 10. Baada ya kufika getini nilitoka taratibu, ili mradi isije mlinzi akajua, kwa sababu nikiwa najiamini kuwa
Mtu anatoka kama anakimbia. Akikusacha naona una hela.
kwa sababu nikijiamini kuwa huku kuna Zuu na mume wake, hakuna maugomvi yaliyotokea kwamba mimi ndo chanzo. Nikaondoka pale huku nikiwa nawasiliana na Zuu, nikamwambia Zuu, mimi nitaenda kituo cha polisi, nitaongea na mtu wa kituo cha polisi, nifanye kama nimekamatwa. Baada ya pale yeye kuzimia, ulileta askari, nikakamatwa. So ongea na mlinzi wako, nifanye kama mimi nimekamatwa, alafu wewe utamwambia baada ya mzee kuinuka.
Yaani mnatengeneza tukio sasa.
Kama tunatunga movie yani, mimi na yeye. Kweli
Nia ni kumuibia mzee pesa.
ni ya kumuibia pesa mzee. Baada ya muda kidogo yule mwanaume kweli aliinuka, lakini akajikuta ni mtu ambaye hana bahati, kwa sababu alimuingiza yule mwanamke pale kwa sababu ya watu, jamii nzima isimjue kwamba yeye anafanya matukio ya kuingiliwa, kwamba ajulikana na mwanamke. Alafu yule mwanamke kumbe ndo kaja kumharibia kazi zake. Alijikuta na aibu, afu alijikuta na hasira, sababu ile tukio lake ni kama ni sharti kwa wataalamu. Baada ya dakika kadhaa aliipiga simu yangu yule mzee, baada ya kuinuka. Piga sana simu yangu, haipokelewi. Ikabidi amuulize yule mwanamke kwa uoga, aibu kubwa, lakini sasa atafanyaje? Kile kitendo kashakizoea na ndo kitendo ambacho kinampatia pesa. Na yule ndo mwanaume ikabidi ajikaze hivyo hivyo na kuanza kumuuliza mke wake, yule mwanaume yuko wapi? Akamwambia, mume wangu, kitu gani ulichokuwa unataka kufanya? Kumbe ndio maana hutaki kuniingilia, Akaanza kumpa lawama, akaanza kumlalamikia, kwa nini umefanya hivi? Mimi nilikuwa namuona kuona shehe mwanaume mtu mzima shababi, lakini cha ajabu unafanya kitu kama hichi, kwa nini? Akamwambia mke wangu nitakwambia, lakini yule mwanaume yuko wapi? Akamwambia yule mwanaume mimi nimempeleka Central, nimeenda kumfunga. Akamwambia kwa nini? Yule sio kosa lake. Ikabidi yule atoke pale nginja nginja mpaka kituoni. Na uzuri ni kwamba baada ya kutoka akaenda kumuuliza yule mlinzi, umemwona mtu akitoka hapa amevaa kausha? Akamwambia ndio, lakini amepelekwa kituoni. Akathibitisha, akatoka zake pale na gari akaenda mpaka kituoni. Kuja pale kituoni, mimi askari nishawapanga kwa ile, akaja akanitoa. Baada ya kunitoa akaniweka kwenye gari, ikanibidi sasa nizidi kuact ili mradi hata pesa siwezi kuziulizia.